Zipo hizo ofisi kuanzia ngazi ya balozi mpaka huko kwingine kwa ajili ya kutuhudumia na kutatua changamoto kama zipo. Lakini baadhi yetu tumeacha ile mifumo rasmi ya kudai haki au ya kutafuta suluhisho ya jambo fulani, na tumekuwa na namna zetu. Wengine kweli wanakuwa na nia njema katika jambo fulani, ni ile tu hawajafuata labda mfumo ambao ndio tunachokisemea hapa kwamba tufate taratibu. Lakini kuna wengine katikati yenu mnapokwenda hivi nao wana ya kwao, ambacho sio kitu sawa sawa, sio kitu kizuri. Pointi yangu ni nini sasa? Panapotokea changamoto, fata uongozi, omba msaada kwenye changamoto husika. Mwenyekiti, kuna 1 2 3 4 5. Hujaridhishwa na majibu labda ya mwenyekiti, kuna ngazi ya kata, mtendaji wa kata, kama ni jambo la labda kijamii au vyovyote, tuende kwa utaratibu huo. Kama ni jambo linahusisha polisi, basi tuende polisi. Kama ni jambo linahusisha labda nini, yani tujifunze kuwa na mfumo wa kufata utaratibu kwenye kudai haki zetu. Sijui kama naeleweka. Kuna baadhi ya matukio kama mawili hivi, kuna baadhi yetu wametumia zile nafasi vibaya. Sina maana nimekuja kumlaumu mtu hapa, sina maana nimekuja kumnyoshea kidole mtu hapa, lakini tunakumbushana pale ambapo inabidi tufanyeje, tukumbushane, kwa sababu sisi sote ni wanafamilia na lengo letu wote ni kujenga. Niwaombe sana tutumie mifumo rasmi kwenye kudai haki zetu kwa namna fulani. Jambo hujalijua vizuri, fata, uliza hili limekaje, au naomba msaada kwenye hili. Mfano kama hili la mwisho, watu wengine wameenda kuwa na namna fulani ya kutaka kuanzisha vurugu mahali, wakati tayari hili jambo tulikuwa tumeshaanza kulifanyia kazi tangia tu tulivyolisikia. Kama naongea uongo mwenyekiti aseme, maana nadhani vuguvugu yake imeanzia siku ya Jumatatu kama sijakosea. Siku ya Jumanne mimi kama polisi kata nilipata taarifa ya jambo hilo, tukawasiliana na uongozi kuanzia ngazi ya mtaa mpaka na mheshimiwa mtendaji wetu wa kata, tukamuomba tuwe na kikao wapi, ofisini kwake. Na uzuri mtu wa Mungu ni mmoja wa viongozi wetu imara kabisa, akaruhusu na ye mwenyewe siku ya kikao akaongoza, akatusaidia kutafuta ufumbuzi wa awali. Na baada ya hizo stage za awali za pale, jambo likapelekwa kwenye ofisi za usuluhishi, baraza la usuluhishi wa migogoro ngazi ya kata, na likawekea utaratibu kabisa, na tarehe ikapangwa ya jambo kuja kuendelea na mwendelezo wake na haki wa pande zote mbili kufanyeje, kupatikana. Kwa tayari hatua zilishaanza kuchukuliwa, lakini tukaja kusikia ya hapa ama pale. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu na niwasisitize sana, tuwe na namna ya kufanyeje, ya kufuata mifumo ya kisheria, na kama jambo hatujalijua sio dhambi kuuliza, sio kosa. Kwa mimi ninavyofahamu sio kosa. Uliza au omba msaada. Usiamue kufanya vitu vingi, kwa sababu unawezekana mara nyingine uko sahihi kwenye jambo lako unalolidai, ama uko sahihi kwenye kitu chako. Ukikosea mfumo, ukikosea namna ya kulidai kwa mujibu wa utaratibu, kanuni na sheria za nchi, sheria ina mara mbili. Yaani ni sawa sawa hivi. Mara nyingine sisemi mimi namtukana, natolea mfano. Nimemkosea huyu brother, huyu kiongozi hapa, si ndio? Nimemtukana labda, si ni moja ya makosa ya jinai kutoa lugha ya matusi. Sasa huyu brother akijibu kwangu kwa kunipiga ngumi, inachukua sura mpya, inachukua sura mpya, inatoka kwenye hicho cha kawaida cha mimi kutoa lugha ya matusi. Sasa mimi mfano ndio nimepasuka jicho, inakuwaje? Anakuwa wa kwanza nani kuwa na namna fulani ya ku. Kwa unaweza kukuta huyu bwana pengine ana haki au alikuwa na haki, lakini namna ambavyo amelishughulikia jambo husika linampelekea pengine kwenye jambo kuzalisha jambo jingine. Sio kama naeleweka. Siwezi nikaongea nukta mpaka nukta, nukta mpaka nukta, lakini najua nyewe wote ni watu wazima na mnanielewa.
Maana yangu pakitokea changamoto, narudia, siseme tukae kimya kama kuna changamoto, sina maana hiyo, lakini tujaribu kufata mifumo rasmi ya kupata suluhisho kwenye jambo husika, mbali ya kuwa na namna tofauti tofauti, kwa sababu katikati yetu kila mmoja na akili zake. Tukisema kila mmoja afanye anachojisikia, kweli itakuwa tutafika. Niwaombe sana kwenye hilo ndugu zangu. Jambo lingine ndugu zangu, niwaombe tuendelee kushirikiana kwenye haya masuala ya usalama. Awali wakati ninaanza, nilianza kwa kuwashukuru baadhi ya ndugu zetu ambao kiukweli ni wengi, si wachache sana, ni wengi ambao tunaimba wimbo mmoja kuhusiana na masuala ya usalama, si ndio? Wanatusaidia sana kwenye namna mbalimbali. Sasa na wewe ambaye unahisi kwamba labda kwa namna moja ama nyingine umekuwa uko nyuma kwenye kushiriki kwenye masuala ya usalama, tukuombe sasa usibaki huko nyuma, tuendelee kusaidiana. Unajua kuna changamoto mahali, usiseme mimi sitaki bwana, hii sio kazi yangu. Hii kazi ya ulinzi na usalama ni moja ya kazi ambazo ni shirikishi, ni moja ya kazi ambayo haimuhitaji polisi peke yake. Siku zote nimekuwa nikiliongea hapa, au mwenyekiti au nani peke yake. Yaani ni mimi kwa nafasi yangu na ninyi ndugu zangu tushirikiane. Kwa hiyo wewe ambaye unahisi pengine unakuwaga na taarifa za mambo fulani ya kiuhalifu, lakini unasema sitaki kuonekana mbaya, tupe, tusaidiane. Kama una uwezo wa kukamata, imetokea jambo, mfano ameiba mwizi, sheria inakupa mamlaka moja kwa moja kukamata, sio kukamata upeleke nyumbani kwako au mkamate umpige. Unaweza ukamkamata ukawasiliana na viongozi pamoja na vyombo vya usalama vikaja kumchukua muhalifu na kielelezo kama kipo na anayelalamika kama yupo. Nimetolea upande mmoja wa nini? Wa wizi. Mtu amekuja amemkwapua mdada hapo, msiseme polisi ndo atakuja kumkamata. Kama mpo na polisi hayupo, mkamateni. Zuieni na hiyo kitu alichokuwa anafanyaje? Amechukua. Alafu tuwasiliane kwa ajili ya taratibu zingine za nini? Za kisheria. Umeona mtu anaingia sijui kwa jirani, yeye hayupo, usijifunike blanketi ukasema sio kwangu panapoibiwa, ngoja. Hapana. Kama unaweza ukapiga kelele wengine wakaja kwa ajili ya kuzuia kile kitendo, fanya hivyo. Yaani fanya kitu chochote ambacho unahisi kitasaidia kwenye masuala ya nini? Ya kiusalama. Usitulie ukasema mimi sitaki ushahidi, ndio unafunga milango yako unasema sio kwangu kunakoibiwa. Hapana. Sio sawa. Sawa sawa ndugu zangu. Jambo la mwisho kabisa. Jambo la mwisho kabisa kwa sasa. Kama atakuwepo mengine nitanyanyuka kwa wakati mwingine. Awali tumekuwa na kikundi chetu cha ulinzi hapa ambacho tulikiunda kwa kukubaliana kabisa na tukaweka utaratibu mzuri kabisa hapa hapa. Na nakumbuka ni ili eneo ni eneo ambalo tulilitumia kufanya maamuzi yetu. Kikundi kile kilichokuwa kinatusaidia kwenye masuala ya kiusalama kimefanya kazi zake vizuri sana kwa namna ambavyo walijaliwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa kushirikiana na sisi ndugu wengine. Lakini kuna baadhi ya wenzetu hapo waliwavuta shati nyuma. Tulikubaliana hapa awali kwamba jamani, tuwe tuna namna fulani ya kuwachangia hawa ndugu zetu ili kusudi wanapotusaidia masuala ya usalama, wakati sisi wengine tumepumzika, wapate angalau sabuni. Si ndio tulikubaliana hapa ndugu zangu? Na baadaye utaratibu ukafanyeje? Ukawekwa vizuri. Lakini kuna watu wengine nashindwa kutumia, sijui nitumie lugha gani nzuri, wamekuwa tofauti kabisa na mwelekeo wa sisi tuliokuwa tumekubaliana.
Kwanza kabisa nikupongeze wewe kama nani mwenyekiti wa ulinzi katika mtaa huu. Ulinzi wako tunahitaji sana.
Lakini pili, la watu kusema kwamba tusiendelee na mfumo wa ulinzi sio mzuri. Lazima tuendelee na mfumo ule ule wa ulinzi, sababu sisi wenyewe ndio tunaibiwa au sisi ndio tunafanyiwa. Kwa hiyo wote kwa pamoja tushiriki na tuwachague watu ambao wanaweza kutusaidia na si kukusaidia wewe. Baki polisi kata hawezi kuja mwenyewe kukamata mtu hapa, hawezi. Anamkamata nani? Anamjua nani kaiba? Kwa hiyo sisi kama wadau wa ulinzi kukusaidia wewe itakuwa sasa ni kazi bure. Na bahati nzuri leo umetuletea mtendaji pia. Mtendaji hii ni kata nzima, hii kata yote ni yake hii. Ulinzi unapoanza mtaa huu na mtendaji ajaribu kuwasiliana na vitongoji vingine. Kila kata kuwe na ulinzi mzuri na watu wafanye kazi. Kwa sababu tukianza kata moja tu akatoka kijana kule anakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo hata sisi kumtambua kule, lakini kule utajua mwizi ni nani. Basi sasa mheshimiwa, hapa kwetu tunakubaliana kwa pamoja tuchague vijana wetu tusaidie kazi hii. Tuwachangie kwa mfumo wa kuwachangia posho. Kama awali.
Mheshimiwa, nashukuru kwa nafasi. Naitwa Simon Motika, Mwanailkirogwa asilia OG. Naanza kwa kuwapongeza viongozi, haswa mtendaji ambaye amepatikana kwa mwaka huu. Nafikiri anaweza taka kutuletea maendeleo zaidi ya yule aliyotoka, kwa sababu tuna matatizo mengi sana katika huu mtaa. Alafu nampongeza Mr. Linga, na mimi nakuambia upate cheo nyota ya pili katika mwaka huu. Waliokuja mezani pia naona ni wale wale, nashukuru. Lakini wakumbuke kwamba kama walianzaga kutoa maendeleo mahali walikwama, waanzie hapo hapo. Hoja yangu kubwa ni kwamba tuendelee na mfumo ule ule wa kuchangia, ila tufahamu wale wanaochangiwa wako wangapi na tuwajue, ili tunapopata matatizo tuwatafute kwa urahisi. Bei yake, hata kikao kilichopita ya kuchangia hawa watu wanaotulinda, nilitoaga hoja kwamba shilingi 2000 ni hela kubwa sana kwa watu wa mtaa huu, hawataweza kufanikiwa. Hawataweza kufanikiwa kwa hilo zoezi la pesa la shilingi 2000. Shilingi 1000 ilikuwa inaweza ikasaidia ikawa ni huduma endelevu, kwa sababu watu wote wanamudu. Kwa hiyo 2000 iondolewe ije kwenye 1000, kila kaya inatosha kuwahudumia hao watu watakao tusimamia na huo mradi wa kuwa endelevu, ulinzi uwepo endelevu. Kwa hiyo mimi naona rekebisheni hiyo eneo kwa sasa, ili tuone je tutafanikiwa au tutafanikiwa, hapo ndo turudi tuone haifai. Asante sana.
Males wa mtaa wa Ilkiroa. Kwa maoni yangu tu kuboresha eneo la ulinzi. Nadhani mwanzoni tulikubaliana swala la ulinzi ni shilingi 2000. Balozi alikuwa anapita kama balozi wetu, anapita anajua idadi ya watu wake. Lakini changamoto ilikuja kutokea, kuna baadhi ya watu hawatoi ile pesa ya ulinzi. Tukapitisha mikakati, mwenyekiti anajua na balozi anajua. Kwa wale ambao hawatoi wakamatiwe vitu vyao. Lakini hakuna hata siku moja mwananchi alikamatiwa kitu chake. La pili, tunaenda tena kwenye swala hilo la ulinzi. Je, si bado kuna wale watu tu ambao ni watukutu hawawezi kutoa shilingi 2000? Mimi ningeomba, kwa sababu kila ubalozi ina idadi ya watu wake waliokuwa wanalipa hela vizuri, na kuna wale ambao walikuwa hawawezi kulipa pesa ya ulinzi. Washughulikiwe kwanza wale ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu unakuta mwingine kweli alikuwa analipa vizuri. Mimi mwenyewe hapa najisifia, maana sijawahi kuacha hata siku moja kutoa. Lakini sasa unakuta kuna wengine nyuma hawatoi. Kwa hiyo inafika mahali hata sisi tunayetoa pesa tunavunjika moyo. Kwa hiyo mimi ningependelea tu jamani, ndugu zangu, kama ilikuwa ni mtu hawezi kutoa pesa ile, sasa hivi nadhani mnaona swala la yani ujambazi mdogo mdogo kwenye mtaa. Hebu kila mtu aguswe, kwa sababu wanayefanya hivyo vituko ni watoto wetu na wengine wanafahamika. Sasa ili tuishi kwa amani, hebu kila mtu awe mlinzi wa mwenzio.
Maoni yangu kwamba ni sawa, ulinzi ulikuwa unatakiwa na unatakiwa kuendelea kuwepo, lakini sasa wanaoendelea kulinda ule ulinzi ni wale wale tuliowachagua, lakini tofauti na hapo walikuja kubaki wachache kwa wale walikuwa wanalinda, wanafahamika. Tunatoa shilingi 2000 zetu, kweli hatujakataa kutoa, lakini baadhi wengine wanalala na wake zao, waliobaki wachache wanaendelea na ulinzi na wapo kwa majina tumewahifadhi. Sasa tutakuwa tunafanya biashara gani sasa kama tunatoa 2000 zetu watu wanalala na wake zao ndani? Kama wanaume pia hawawezi, pia kuna wanawake watajitokeza kulinda hiyo ulinzi.
Kwa sababu tunaumia sana. Mtu unaenda kuteseka, unatafuta shilingi 2000, lakini unakuja kutoa 2000 kumpa balozi. Balozi anaenda kugawa hela kwa watu zake, lakini wengine hawatoki. Alafu tunaibiwa. Sasa hivi kuna wizi wa saa 3 asubuhi. Unatoka mtu anakusomea ramani, anakuja anaingia ndani. Unarudi unakuja unakuta vitu vimemwagwa. Wako wapi? Na ndio maana tunataka sasa hivi mtu yeyote atakayeibiwa, jamani, na walinzi ni wapo. Tunamfuata huyo huyo mlinzi aliyokuwepo kwenye lindo la usiku, atuambie ulikuwa wapi wakati tunaibiwa, kwa sababu tunaumia. 2000 huwezi kwenda kila siku mtu unampa 2000 anaenda kulisha familia yake, haiwezekani, kitu ni kigumu. Na pia hiyo hiyo 2000 inatakiwa ishushwe zaidi ya hapo, kwa sababu tuko wengi.
Walinzi asilimia kubwa ni walevi. Walinzi ikifika saa 3 wanaanza kukimbiza watu waingie ndani. Ikifika saa 4 wanaanza kutuambia fungeni maduka, muda umeisha. Ukitoka nje kuanzia saa 7 mpaka saa 11 hakuna mlinzi yoyote barabarani. Mimi nilikuwa natoa hela ya ulinzi, mwisho wa yote nikastopisha, nikamwambia balozi sitatoa hata 100. Kwa sababu yani zaidi ya mara 10 nimetoka hapo nje. Kuanzia saa 6 usiku walinzi wanaenda kulala. Angalau Bovidai siku moja moja ndo unamkuta mpaka saa 9, saa 10. Lakini asilimia kubwa ya kina waziri kina nani hakuna, na yule kiziwi ndo angalau anapita pita mpaka saa 8 ya usiku. Kina waziri kina nani wote ni wanakunywa pombe, saa 6 wameenda kulala, hakuna mtu yoyote barabarani. Inamaanisha leo hii tutakuja tutaibiwa, itasemekana itachukuliwa upelelezi, kumbe ni uzembe wa walinzi tuliowaweka. Tunaomba mkiteua walinzi, teueni walinzi walioko makini ambao wanaonea uchungu hela za wananchi. Inamaanisha mimi kutoa 2000 bora nikeshe kuliko kutoa 2000 kama hamna mlinzi barabarani. Kwa hiyo pesa ya ulinzi nitatoa, lakini nikitoka nje siku yoyote nitatokea pale kwangu mpaka pale chini msikitini. Nikikosa mlinzi, kiukweli mtu asilaumu, sitatoa pesa ya mlinzi.
Jamani, tusikilizane ndugu zangu.
Naitwa Faustin Ignace Mkawe, mwenyekiti mstaafu mtaa wa Ilkirowa, na mimi ndio nilikuwa kamanda wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa huu, na mimi niliwaambia kwamba mimi sikuwa nahitaji kulipwa kitu chochote, ila nilijitoa kwamba niko tayari kuwasimamia wale ambao wanafanya ile kazi ya doria, kukagua kwamba je, wako doria. Nilikuwa wakati mwingine naamka muda ambao hawajui wao kwa ajili ya kwenda kukagua. Naweza nikaamka saa 6, nikaweza nikaamka saa 9, nikaamka saa 10 kwa ajili ya kwenda kuwakagua. Mara ya kwanza, kwa sababu pesa zilikuwa zinalipwa vizuri, walikuwa wanaweza kulinda. Lakini ilipofika swala la kusuasua katika swala la ulinzi, na mimi nikawa najiuliza, nasema sasa namkazia mlinzi kwamba kuhakikisha kwamba analinda, wakati ikifika mwisho wa mwezi apewe haki yake ile ambayo anastahili. Nikasema sasa hapo wakati mwingine ni uonevu sasa utakuwa unaingia, utamwambia wewe fulani, mbona sikuoni kwenye doria 1 2 3? Wakati ikifika mwisho wa mwezi hakuna chochote ambacho cha maana ambacho anaweza kufanya anakipokea. Tukaambia kwamba kwa swala la ulinzi ni kweli, wakati hata nilipokuwa madarakani ni swala la kujitolea. Yaani kitu cha kwanza, kila mwananchi ni mlinzi wa eneo lake, na ni swala la kujitolea sana. Mimi nataka nikuambie, hebu siku moja tufanya tu mazoezi, kaa kuanzia saa 2 mpaka asubuhi bila kulala. Tunazunguka tu hivi mpaka asubuhi kwa siku 3. Nasema hii 2000 kuwapa hao walinzi ni pesa kidogo sana. Tuko pamoja? Nataka nikwambie, fanya tu mazoezi, alafu tuangalie wale walinzi labda wasiopungua 12 au 14, maana nimewambia kwamba angalau tuwe 14, ikiwa na maana kwamba kama kuna tukio ambalo linatokea, kuna muda wa kutembea na kuna muda wa kuweka zoni. Yaani kuna walinzi utawakuta hapa, kuna walinzi utawakuta wengine kule juu, kuna walinzi utakiwa wakuta hapa maeneo msikitini, kuna walinzi wengine utawakuta kule chini. Kwa hiyo wanatakiwa walinzi ambao ni wa kutosha. Sasa haya maswali ambayo yanajitokeza, mimi naomba kwamba yanajibika hivi katika ule mtiririko kwamba Mwenyekiti, baada ya miezi miwili kwa mujibu wa sheria anatakiwa kuitisha mkutano wa mtaa. Tukutane na hao wananchi, tuwape taarifa kwamba kilichokusanywa pesa kwa ajili ya walinzi ni kiasi hichi, na walinzi tuliokuwa nao labda tunao walinzi 14. Hao wananchi wenyewe watapata picha kwamba kwa walinzi 14 kama imekusanywa kiasi hichi cha pesa, hivi nikigawanya kwa hao walinzi, je, ni kiasi gani kila mlinzi anapata? Wewe mwenyewe utaanza kujiuliza kwamba hivi kama mlinzi labda analala hajalala nyumbani kwake kama mjumbe alivyokuwa anasema, alafu labda unamlipa shilingi 40,000 kwa mwezi au shilingi 50,000. Hivi nani yuko tayari kwa ajili ya kulipa shilingi 50,000 kwa mwezi asilale siku 30 nyumbani kwake? Nilitaka kusema hivi, ili huu ukakasi uondoke, mheshimiwa mwenyekiti, wale watu warudi wafanye kazi. Hebu tuwaekee kiwango. Kwa mfano huyu mtu mlinzi, mimi niko tayari kuamka masaa yote, mnafahamu, muda wowote na uwezo wa kwenda kuwakagua. Hebu waekee kiwango ambacho kwamba tunawalipa kama posho, maana kima cha mshahara cha chini si 300,000 eh? Waekee kiwango ambacho tunawalipa kama posho, maana kwa mshahara bado hatuwezi kufanyaje kuwalipa. Tuwaekee hicho kiwango. Alafu mheshimiwa mwenyekiti, ikifika mshahara mwezi tutoe taarifa ya makusanyo kwa mabalozi wetu kwamba wamekusanya kiasi gani, ni kiasi hichi cha pesa. Walinzi ambao wananchi wanajua kwamba ni kiasi hichi, kwamba analipwa kila mmoja shilingi ngapi. Haya maswali yatafanyaje? Yataisha. Tuko pamoja? Mimi nimeona kwamba mimi kwa mchangano huo nimekutana na changamoto nyingi, lakini ni ukweli kwamba wamefika mahali kwa sababu ya makusanyo na pesa nao wanaolipwa nao ni hafifu, nao kweli wakalegea wakarudi nyuma, ili waweze ili tuwadai katika section yao, hebu tuwalipe yale ambayo ni stake yao, ili pale wanaposhindwa kutimiza majukumu yao tupate nafasi ya kuwalaumu, kwa sababu mbona tumewawezesha jamani na mmekubali kujitoa.
Hasa kuhusiana na wengine ambao tumejaliwa kuwa na ofisi, biashara, aidha pabu ama grocery ama nini. Nina uhakika kabisa tunafanya hizo ofisi kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria za nchi, si ndio? Unapofungua pabu yako hapo, unapofungua grocery yako, si kuna vibali ambavyo mnapewa? Kile kibali si kina muda, kinakuelekeza. Kwa nini sasa unavuka ndugu yangu, na ukija kufuata unaona kama umeonewa? Ha? Kuna mtu mwingine mpaka saa 6 mpaka saa ngapi huko, mpaka aje kufuatwa ndo anafunga hiyo baa yake. Sio sawa sawa. Hebu tujifunze kufuata sheria bila kusukumwa, ndugu zangu. Ninaeleweka ninavyoongea hivi? Wewe una baa yako, soma ile kibali chako, ule mwongozo unakuambia nyuma yake ufunge saa ngapi, ufungue saa ngapi. Ule muda ile kutajia kwamba fungua, fungua, hakuna mtu atakaye kuja kukubuguzi. Ule muda ambao unatakiwa kufunga, funga ili kusudi wengine ambao ni wabaya wasije wakapatia kama kichaka kwako. Tunakunywa kwa fulani, kumbe wana plani zao, kumbe wana namna yao. Na unapofunga kwa wakati, na turahisishia hata sisi watu wa usalama kuanza kubaini kwamba huyu kulingana na nyendo hizi kwa muda huu, huyu labda ni mtu sio, huyu labda ni hivi. Lakini wewe mwenyewe unapoanza kutuhifadhia watu ambao sio kwenye glosari yako, unatupa wakati mgumu. Hebu tujifunze kufuata mifumo ya kisheria ndugu zangu, kama nilivyosema awali. Nimeeleweka? Wenye glosari mmenielewa, wenye mabaa mmenielewa ndugu zangu, na wenye ofisi ambazo mnahisi zinafika mpaka usiku. Kuna jambo lingine ambalo nalikazia, alilisema mwenyekiti pale. Hawa walinzi wetu sisi kwenye masuala ya usalama tuna mifumo mingi ya kulinda. Sawa eh? Sisemi namtetea yoyote kama kuna mahali palionekana panapwaya, lakini ninataka niliweke nalo hili vizuri. Kuna ile mara nyingine naweza nikapita ukaniona, si ndio? Lakini kuna muda natakiwa kujificha mahali ili kusudi kusoma nyendo za watu mbalimbali, kumtambua huyu kwa mazingira haya pengine sio huyu, kwa mazingira haya ndiye. Sasa ikionekana nimekaa barabarani, hata mtu ambaye ni muhuni ni nini, mara nyingine si ataniona, si anaweza akajificha na yeye. Kwa hiyo tuna tekniki nyingi. Mara nyingine inawezekana usimuone mara zote mlinzi Akiwa anapanda anashuka, anapanda anashuka, lakini naomba tuamini kwamba wapo kazini, kwa sababu hawa ndugu zetu mara nyingi wanavyokuwa wanafanya kazi zao, hata mimi mwenyewe kama polisi kata pengine unaweza usinione, lakini nashirikiana nao kwa karibu. Mara nyingi mpaka saa 6 za usiku tunaonana, mwenyekiti shahidi, hata wao wenyewe ukiwauliza, nakuja mwenyewe saa 6, saa ngapi, saa ngapi, kwa sababu na mimi ni moja ya watu wanaotakiwa kuhakikisha usalama wa mtaa wetu na maeneo mengine kata ya Remara, si ndio? Kwa hiyo ninaomba mama, ukihisi kwamba hawapo kabisa, hilo ni jambo jingine, lakini kama wapo, umeona kwamba wapo na wanafanya kazi zao, hebu naomba tuamini wapo, kwa sababu hatuwezi tukamtangazia kila mmoja kwamba saa hizi tunajificha hapa, saa hizi hapana. Yaani tutakuwa tunatoa ya kwetu katika moja ya mifumo ya kiulinzi tutakuwa tunaenda kinyume.
Mara ya kwanza walikuwa wako.
Wako vizuri, kukatokea changamoto, basi sawa sawa, niseme nimelichukua pia hili.